Inaniudhi ni eti that guy anakuwa anapatana na mtu hata sidhani kama 3 weeks imeisha, alafu anasema nataka nyie muone kuna kitu iko hapo hivyo, but ni sawa, ni sawa tu, haina shida, si ni life tu, tuko hapa sisi wote tutaona.
Yeah. Mkamba anapiganiwa au?
Ati unasema ati Mkamba ni nani kwako?
Si umesikia vile nimesema?
Hapana, wewe.
Mwanamke huyo aitwaye Anita adai kwamba hakuna harusi itakayofanyika kesho, atapandisha majini na mashetani na mizimu ya kwao ili kaende kaende. Ukistaajabu ya Mungu utayaona ya duniani. Habari kamili. Mwanamke mmoja aitwaye Hanabenta aka Kipruto, Kipruto tena ni mfupi. Mwanamke mmoja aitwaye Hanabenta aka Mbilikimo, ukipenda mwite Madam Yupo. Inasemekana kwamba amelocate yuko nchini Malenini, andika hiyo jina haraka sana. Malenini, andika haraka sana, lazima tueleweshane hapa mambo.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Before we start our conversation today, we have a lot of things to discuss. As usual, our able judge, I'm here. Ni kubaya. Hicho kizungu mnakisikia, lakini msijifanye mjaenda shule. Tapuru guys, tapuru. Tapuru guys, tap tap the screen. Tapuru, tapuru, tapuru. Ni mwecheche. Nimestopisha mziki kidogo ili tuweze kutapuru, kutap tap the screen, sababu mna enjoy badala ya kufanya kile ambacho kimetuleta hapa. Oh God. Durus. Usinikumbushe nina story. Wewe ujue nina story wewe. Nina story. Ngoja nipunguze sauti ya hii nini. Hofu. Mnanisikia vizuri? Watu wa sound. Wewe Elizabeth, unisikii? Guys, mnanisikia mnisikii? Sipendi watu nikiingia live wananiambia mambo ya sound. Sitaki hizo mambo. Nitakublock bure, sitaki negativity hapa. Hiyo ni negativity unaniletea. Toka TikTok kuingia na urudi yani. Tunakusikia. Sasa unaona? Acha kucheza na akili yangu, nitakublock bure yani. Kama usikii, toka TikTok urudi. He? Si umekojolea hiyo simu kale DJ alivyokojolea paka. Umekojolea simu afu haitoi speaker, unanisingizia mimi sauti. Mjifunze kuvaa condom kwa wakati. Usisingizie watu na sound, sound, sound where? Sound is very loud and clear. Umesikia hiyo neno loud and clear. Sasa huko hapo na kuleta mambo yako ajabu ajabu yani. Kwani huko kuna nini? Guys, tapuru, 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 tapuru. Guys, tapuru, tapuru. Tap tap the screen. Guys, na wasubiri nyinyi team shares. Thank you so much, Swad. My God bless you. Jazakallah khair. Wait. Mbae jina kama mimi naijua kidogo, ni kama namjua lakini sikumbuki. Kuna nini? Unajua siku zote mnakuwa na habari nyingi nyingi, mna habari nzito nzito. Ni jokes. Hapa kwetu ni kwetu, ni trendi tu. Akumanina walai billahi auzubi ipu, mumelaaniwa. Mnanichezea akili kweli?
Mnani prank. Mnaniletea ile michezo ya 1920, niko busy busy, mnaniambia mnanisikia na nimemute. Mpaka napagawa. Sasa nitakia ni wajibu nini? Nilitakia kuwajibu namjua, si ndio? Hiyo story iishe. Nishaweza kusema labda kimeumana. Jamani, mpaka nimesogeza makende mbele yakae vizuri, labda kuna habari nzito. Sasa angalia, kumbe mnanichezea akili for no reason. We? Ni slogan mpya. Oh. Tutatoa na roho wallahi billah. Astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi. Mungu atujalie mwisho mwema. We guys, tapur tapur wa un akia Mungu wa billahi. Nilikuwa nimesongea kiti nikasema huyu labda ameng'olewa meno au labda ni mtu wa serikali kimeumana huko, au labda ni mwanamke mpya wa dada Samir, labda ni habari nzito, kumbe ni mshene. Munitoe zero tuanze sasa. Bismillah. Haya. Nitoweni zero. Oh my goodness, watu wa nani? Watu wa nani wa Hatmi, Hatmi tumeanguka. Kama hujatuma Hatmi, make sure umetuma Hatmi tafadhali. Watu wa Hatmi tuko down. Watu wa Hatmi tuko down sana. Watu wa Hatmi, Ghost umechange jina. Hakiwa una maneno. Watu wa Hatmi, watu wa Hatmi tuko down sana, zimeshuka. Naziona zinapanda. Twende nalo guys. Watu wa Hatmi before we start. Watu wa Hatmi tafadhali, tafadhali, tafadhali. Bismillah, yalla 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 yalla. Watu wa Hatmi, Hatmi the host. Watu wa Hatmi tafadhali, na kama hujanifollow make sure umenifollow. Follow hii backup ambayo niko nayo live. Follow my backup please. By the way, main account ilikuwa imeenda leo. Kwani hamna taarifa? Main account yangu ilikuwa imeenda. Kuenda si kwamba imekuwa banned. Kubaniwa account yangu ikibaniwa inabanuliwa. Ikibanwa inabanuliwa. Kwa sababu nina TikTok manager. But ilikuwa imeingiliwa. Nikiingia wanani log out. Nikiingia wanani log out. Nikasema hizi ni gani? Kumbe nilifly kwa wa Nigeria. Kumbe ukifly kwa wa Nigeria na level level kubwa kubwa kidogo, wewe unaona tu wanakufollow, kumbe sio kukufollow tu kwamba wanakupenda, hapana. Wanakuja kukuingilia kwenye account, wanakuibia kila kitu. Walijua labda nina macoins. Kumbe niko zero. Walikuja kukagua kwamba labda kuna mapesa. Kumbe mtoto wa marehemu niko zero bin zero. Sina nada, hata shilingi 5 sina huko. Nijikute. Nijikute. Naingia kwa manager namwambia mbona sielewi. Ananiambia imeingiliwa hii haraka haraka kumlog out, kufukuza takataka, kila kitu ikawa sawa. Niliishiwa nguvu. So siendi tena kwa Nigeria kujipitisha pitisha, yani siendi. Siendi. Khadija, thank you my darling. Thank you so much. My God bless you guys. Nitoeni zero tuanze. Na mnikumbushe leo tuna mgeni I think. Leo tuna mgeni afu pia nina habari zangu. So mgeni kama yupo aniambie kama yupo, then na mimi pia na habari zangu za kufikishia watu wangu. Yeah. Bismillah. Thank you so much. Thank you, thank you. Account yangu iko wapi? Angalia already. Guest imejaa. Account yangu siioni. Tokeni kwa hiyo guest. Bismillah. Tokeni kwa hiyo guest. Tokeni kwa guest. Na hichi kiakaunti kimejiita Mavuzi ya Bosskhan. Utaniambia kama ulininyongesha ukayaona. Huyo atakuwa ni haters. Mavuzi ya eti Mavuzi ya BK. Hamna majina mengine ya kujiita mpaka ujiite Mavuzi ya BK. Mavuzi yangu uliyaona. Mnanitafuta ubaya.
One man. Thank you, my brother. Thank you so much. Si mnaona hiyo account imejoin hapo eti Mavuzi ya Bosskhan. Nikikanyaga yeye nimekanyaga. Thank you, bro. God bless you. Hao ni block. Guys, don't you think you ni haters? What do you think? Thank you, Nelson. How are you? Huyo si ni haters. Why mavuzi yangu? Sak. Thank you so much. Thank you, thank you so much. Naona ni mblock tu, sio mtu mzuri huyu. Au wallahi bila amejiita Mavuzi ya Bosskhan, si nimemwona ameingia hapa. Niachane naye. Haya. Tuachane naye. Bosskhan ni wengi. Hapana, Bosskhan ni mmoja. Bosskhan ni mmoja tu. Wengine ni photocopy. Ya, tumwache. Sasa tumwache tu na ni sudo. Amefollow watu 10. Anyway, my people, how are you doing? How are you? How are you doing? How is your day? How is yesterday? How is your night? How's your day? Hopefully you doing good, my people. I really miss you. Mutakoma. Nikijua tuna mgeni, so let me see on board what I have. Mtajua kizungu leo leo et ala nani? Unashtuka nini? Unashtuka kitu gani we one man army? Na kuna ule mtu alikuibia jina, ule tutamfukuza. Hizi ni gani tena? Mtume Muhammad. What is this? Leo tuna mgeni, lakini before ya mgeni lazima niwapeleke na mtaratara. Mgeni wangu kama yupo nitumie roses nikutambue, kwa sababu guest yangu imejaa, kukuona itakuwa ni ngumu. Mgeni kama uko hapa ni tu. Kwanza mgeni usitume roses. Huyu sio wewe. Mimi naita mgeni, wewe unatuma roses. Mgeni sio wewe. Ni nini hizi? What the fuck? Mgeni tuma money gun. Wewe kwanza unakuwa mtu wa money gun. Mgeni tuma money gun. Sababu wa roses ni wengi na siwaiti wao na kuita wewe. Sasa mgeni tuma money gun. Tuma money gun nikuone ili niweze kukupandisha, nisije nikakukosa mtaratara ukianza. Maana watu wa roses ni wengi. Nikisema mgeni tuma roses wanatuma wote. Nachanganikiwa. Mgeni tuma money gun au tuma live goal kidogo nikuone. Yeah. Unaona kiherehere kimewaisha. Kiherehere kimewaisha wote. Wabaki kucheka cheka tu. Kiherehere kimewaisha wote. Yo, haki dunia na maneno hii. Mgeni uko wapi? Jina lake alikuwa anaitwa nani, guys? Ngoja sasa tuangalie tuna nini mezani hapa before we start. Lazima kwanza niwafikishie habari nzito nzito before tuanze kikao chetu cha sasa hivi. Yeah. Kuna mtu nataka ni kuna mtu nataka ni block. Amenitoroka. Akiandika tena mimi ni mrahisi kuona negativity kuliko positivity. So macho yangu yako very keen. Mgeni uko wapi? Mgeni. Mama Finland. Ni Finland, Finland atajua huko. Yuko wapi? Usikute kwa guest hapa. Guest kuna watu zaidi over 19p 95. Ule mgeni sikumbuki jina lake. Wale watu wa jana mnamkumbuka, alikuwa anaitwa nani? Kichwa changu kina mambo mengi, ni bangi nyingi sielewi. Alikuwa anaitwa nani, guys? Yeah, God's Mom. Si ni God's Mom, si God's nini hiyo, jina kama hiyo. Yeah, alikuwa anaitwa hivyo, nishamkumbuka.
Sasa hawa watu wa prank naenda kublock one by one. Unamjua ambaye? Ni mavuzi yangu. Guys, Tapuru, mbona siwaelewi? We Gods nini? Uko wapi? Gods Hasad Hadasa. Gods uko wapi? Gods, Gods, Gods. Gods, Gods. Na baadaye utaona nimeshaingia kwenye mwecheche nyingine ndo anajitokeza BK, unajua najua sitaki ujinga. Mimi niko on time. Jessica. Sasa watu wote kwa guest, shida ni gani? Watu zaidi ya 100 kwa guest, shida yenu ni nini? Watu kwa guest, shida yenu ni nini guys? Simwache tuende na hii mtaratara vizuri. Unajua mbaye ni makende yangu. Sinasema mbaye. Mimi hamnipimi bangi. Already mwishanichanua already. Mmeshanichanua na hiyo mbaye. Sasa mtajua wenyewe. Na mimi naye ni nani? Nitawachagulia majibu comeback nzuri nzuri tu. Imradi twende sawa. Sababu wewe unakuja kunipima akili na mimi nakupima bangi, tunaenda sawa. Hamto ni nani, mwanzoni limekaa kiti cha mbele nikijua mambo ni mazuri, kumbe mbaye ni mchezo mpya wa town. Nikijua ni habari nzito, kumbe nachezewa akili. So udem akija mimi nitakuwa nitashindwa kufocus na yeye tena. Hey Glenn, how are you? Nitashindwa kufocus. God is mom kwa. Oh. Oh my God, thank you. Thank you so much. Ala. God is mom, subiri kidogo usije. Mama. Oh my God, beautiful. Hey. Mama yangu we. Makofi bwana, makofi. Thank you so much. My God bless you. Comment section tulisema tukichangamka tuchangamke wote. Tafadhali makofi popote ulipo bwana, usilete mambo yako. Makofi tukiendaga. Thank you very important. Nimesema makofi kidogo tuchangamke. Thank you very important. Namna hiyo. Lazima tuchangamke wote. Msiniache tunachangamka peke yangu. Tunasema namna hiyo, so unaona hivyo. Thank you so much. Thank you so much. My God bless you. Usiwahi kosa, Mungu asiwahi kunyima na kushukuru sana always kwa kutusupport na kushukuru sana. Mungu akuongeze pale ambapo wengine wamekosa, na uendelee kuwa baraka kwa watu wengine wote katika hii platform ikikupendeza zaidi. Asante sana. Namna hiyo mnataka tusapotiane, ni support ni kusupport. Sasa nisherekee peke yangu, nyewe ukiwa unacheka, tupige makofi wote, tukishashukuru tunaenda na mtaratara namna hiyo. Na Mungu pia wabariki watu comment section, watu wangu hapa. Na Mungu pia waone, aone na jicho la huruma muweze kufanikiwa. Mabaya Mungu awaepushe, mazuri Mungu awaongeze zaidi yani. Huyu demu yuko wapi? Ananichelewesha guys. Mimi ndo sipendagi mambo ya Kiswahili namna hii yani. Anaitwa God is mom, si God is mom. Uko wapi? Imagine mimi si utakuja kunipima bangi. Nimekuita muda, ni muda wote nakuita tu, nakuita tu. Alikuwa anaitwa God is mom, I think. Eti Mungu ni mama yake. Ndio maana na hiyo jina yake ni ngumu. Anakuja. Yuko wapi? Mafla, kauze maandazi na chai. Eti niko hapa. Tunaita watu ambao wana mambo yao ya eti na mimi niko hapa. Mafla, koroga rangi, paka gari zipate wateja. Mambo mengine ya kupite. Tangu tengeneze meno kaonekana duniani, siku hizi unaturingia hatari. Tangu tengenezwe meno Mafla, hatupumui kwa hii platform. Hatupumui.
Anyway, ngoja niachane na yeye kwa sababu leo ni weekend na nahitaji kupumzika mapema. Nataka kuleta mwecheche kidogo ya kile ambacho kinaendelea na baadaye nitanisikize recording. Nimesikia habari ambayo sijaielewa. BK and you, I follow wewe. Meru Priti, mbona sikuelewi? Meru Priti. I follow. Huh? Swaiba, unasema uko jela? Usiye kama Big Daddy analia sasa hivi anamlilia Pesh. Big Daddy analilia Pesh sasa hivi na wametoana jela. Aki mapenzi wewe. Mimi sielewi hata dunia inaelekea wapi. Anyway, habari zenu, habari zenu, habari za ni mwecheche. Habari za kushinda mabibi na mabwana, majirani. Leo ni siku ya kusikiza recording, lakini before ya recording lazima nikupeleke na mwecheche. Ni habari nzito, mambo ni mengi, masaa ni machache, hakuna muda wa kupoteza. Kwa majina naitwa General Otis Babalao, kipenzi cha watu, kipenzi cha warembo wote duniani, kubwa la maadui, ukipenda nite Otis Jabondo, Mr. Kamau, Mr. Omwami, Mr. Mutiso, Mr. Onsare Kipruto Ruto. Yote ni majina yangu. Kama hutaki jidunge mswaki na unuse. Na tukiongeza zaidi, wahenga wananiita Dr. Khan au Mr. ICU. Yote ni majina yangu. Ikikupendeza zaidi, ongeza Mr. Smile au Mr. Bolingo Nangai. Yote ni majina yangu. Tap tap the screen and follow the host. Makofi tafadhali. Na ikikuzidi zaidi nite teacher, English teacher. Ndio mimi niko hapa, mwalimu wa English dunia nzima. Makofi kwangu tafadhali, tukienda. Ni kubaya popote mlipo, majirani, amkeni, amkeni, kumekucha. Mambo ni mengi, masaa ni machache. Mgeni wetu ukifika, tuma money gun uweze kuonekana, nikupandishe, tusikilize mwecheche ya kwako. Lakini kama haupo leo, next time usitokuwa na muda. Nina mambo mengi sana, nikikupatia chance itumie. Usio kanaambia unajua nyege ilinipanda, nyege ikanishuka kidogo, mavuzi yakabana kwa mlango. Hatutaki kujua. Ndio maana kuna kitu kinaitwa pedicure, manicure na waxi. Thank you, very important. Sasa mgeni ndio wewe tena, Manigan. Thank you so much. Lakini mgeni sio wewe. Thank you, thank you so much. Barikiwa sana. Mgeni anaitwa Godiswi Godis Mom. Lakini asante sana, barikiwa. Yeah. Aki mna vituko ya TikTok, mna maneno. Mko na maneno sana. Tangazo, tangazo ndani ya studio before tuanze kilichotuleta kwa platform. Politics.
Two term.
One term.
Two term.
Two term ya mama yako.
Two term.
One term.
Two term.
Two term ya mama yako.
Mambo ni mwecheche, mambo ni mengi, masaa ni machache, majirani karibuni, kumekucha, mambo ni mbaya, mambo ni bulbul. Mwanamke mmoja aitwaye Shiki Shikmwa aka Shikishiki ambaye alitambulika kama rafiki wa Anabenta wa zamani. Baada ya muda mrefu kufukuzwa na bwanake, mambo yalikuwa ni mengi alipoamua kuchukua vyombo vyake na watoto wake kwenda kuishi maisha yake na kuacha biashara ya kupenda wanaume, na baadaye ghafla bin vu Akaamua kumpenda mwanamke mwenzake huku wakipiana mapenzi mwecheche, mapenzi ndani kwa ndani, wakirambana, wakinyonyana. Mwanamke huyo baada ya hapo yalitokea mitihani au yametokea makubwa zaidi pale ambapo alipata ajali kubwa ya pikipiki au ya nduthi, akavunjika miguu, mguu mmoja kushoto kulia, na hivi yuko hospitali anatibiwa hospitali ya majeshi. Baada ya kudaiwa renti kwenye nyumba ambayo alikuwa naishi, jirani mwema aitwaye Rachel Otuoma aka The Client ajitokeza na kudai msaada kwa watu, na watu wengi waingilia na kudai kwamba eti mwanadada huyo aitwaye Shiki amekuwa akimtusi Mungu na akisema kwamba Mungu hayupo. Majirani popote mlipo, muweze kumsaidia, shida haina mwenyewe na anayekosea hajui kwamba amekosewa. Moderator au woto woto, mlete Rachel Otuoma.
Shiki anapitia magumu. Kwanza mjue Shiki vile alipata accident, sahii Shiki hawezi tembea ati aende job, Hawezi.
Maskini. Eh?
Haya, alafu nimeona watu mkiniuliza about nyumba yake ya Joska. Huko hayuko.
Yuko wapi?
Sasa huyu dem mbona ashiki simu?
Na demu gani?
Mambo Rachel, poa. Alisema hajui Mungu. We. Msameheni tu. God can turn everything with a second, yeah. But mna Jaber salimika, nimesalimika. Mnamsamehea tu.
Alitusi Mungu vipi?
Like saa hii demo wa TikTok ndiye anaendea watoi. Vile tuna Hello.
Hello.
Sasa
Eh, poa.
ushafika Malishiki yuko?
Eh, nimefika.
Niko live na uko nini, uko kwa loudspeaker.
Naam.
Niko nini live.
Alitusi.
Eh,
Umechukua watoto?
Bado sijachukua watoto juu niko huku, ako huku kwa rafiki yake na huku Githurai.
We,
Sasa mimi nimekuja huku direct Githurai huku kwenye yako.
Eh?
Ehe. Na watoto ako na watoto huko?
Sasa nataka Hayuko na watoto.
Watoto wako?
Maskini.
Wako na ule mtu anakuanga na yeye Kapri. Ako Ruiru yeye.
Watoto wako Ruiru.
Wako na Kapri Ruiru. Anakuja na wao walete huku Githurai.
Ruiru tena. Kwanza ni
Uliniambia wewe ndio utachukua watoto,
Tapuru guys. Eh?
right?
Ndio nilikuwa nataka nichukue watoto nikae na wao hata kama ni mpaka Sunday, tuone venye tutamsaidia Shiki.
Maskini.
Nimefungua live wananiambia na ile nyumba yake ya Joska, nini ilifanyika na nyumba?
Maskini.
Hata walikosananga na bwana yake na akamtandika vibaya sana akamfukuza. Au kuonanga akiwa amepost akiwa amechapwa.
So nyumba hiyo nyumba yake si aishi huko?
Aishi huko, amerent. Alifukuzanga huko kitambo like kama miezi 7 hivyo imepita. Kama ni 6 hivi. Eh,
Na saa hii nyumba alikuwa na rent ndiye amefungiwa.
Amefungiwa.
Sasa
Hiyo time alilazwa OC, hiyo mwezi yote hakulipa.
So ako na arrears ya pesa ngapi?
Elewa kitu ikapita.
Maskini.
Ya last month na hii month pia hajalipa.
You guys, saidieni Shiki. Shiki yuko sawa.
Tapuru guys.
Shiki angeweza kulipa nyumba yake, lakini ni vile alipata hiyo accident. Shiki anapitia
Mambo ni mengi, masaa ni machache. Majirani, hakuna asiyetenda dhambi katika hii dunia. Sisi wote ni watenda madhambi. Hata kama Shiki aliamua kumtukana Mungu na kudai kwamba hakuna Mungu, sisi wote hakuna mkamilifu katika hii dunia. Muweze kumwonea huruma na kutenda wema, kwa sababu hakuna ajuaye kesho. Amkeni, amkeni, kumekucha. Ikijitokeza kwamba anahitaji msaada, muweze kumsaidia.
Kuna watoa mimba hapa, kuna wauaji hapa, hakuna hata mmoja aliwahi kunyooshewa kidole. Sasa basi, Mungu ndio jaji wa mwisho wa maisha yetu. Tuache kujaji watu kutokana na makosa yao. Duniani tunapita, majirani, tukienda nalo. Woto woto, niingize kwenye mudi kidogo nichangamke. Kucha pale ambapo mwanaume mmoja aitwaye Kadama aka Joffrey, ukipenda mwite Mogaka au Kemboi kutoka Germany, alipoingia kwenye kikao cha wanaume hapa mtandaoni au TikTok na kueleza kwamba yeye ni mtoto wa tajiri na kueleza kwamba yeye anaingiza mamilioni na mapesa, huku akidandia akijua namna ya kuibia watu sehemu zao za siri, maana yake nyege. Joffrey, jieleze kwa watu tafadhali.
Bro, look money. Money is sweet. Money unaweza uua mtu na ukimtusi ukimwangalia. Money is the sweetest. Mi nikiingiza 10,000 per month kwa akaunti yangu, hapo ninakuanga nimechizi. More than 17,000 per month inaingia automatic kwa banki ya kampuni. Kwa alafu nachukua zingine nakitumia watu gift. You don't know that. Mimi najulikana, mimi nakaa hivi, nakaa nyumba kadogo, but ile pesa naingiza hakuna mtu anakaa hata three bedroom anaweza ingiza. Sasa nikitaka kuinvite, angalia maate vile wanakuja na vate like in 2 months ama 3 months. Automatic.
Automatic.
Because ya period. Money talks. Yes, shame, speechless. Look money. Pini yangu ndio ukitaka kunitafuta. Unanipata kwa finance mti naingiza pesa ngani kwa month. Speechless. Look money. Sio watu kuja hapa ati hey, shilingi 100 sijui nakimbia Kenya. Unakimbia Kenya na una pesa?
Eh?
Mi nienda Kenya bali jina nilikuja kama refugee but wamegundua ile pesa naingiza per month. Walinipea automatic.
Walai.
Bro.
Mambo ni mengi, masaa ni machache majirani, pale ambapo Madam Ururu Ururu alipoamua kwamba immigration ya Germany imeamua kumpatia makaratasi kwa sababu yeye anaingiza pesa automatically, na hivyo baada ya kugundua kwamba yeye ni milionea, kwa hiyo msimwite kwamba yeye ni refugee tena, ameshatoka huko na ameshapata makaratasi kutokana na yeye kuingiza pesa automatically. Ni kubaya, ni kubaya zaidi na zaidi na zaidi. Tangazo kutoka Kikuyu Police Station.
So guys, sisi tulijaribu kuomba, lakini finally Zakayo ashakuwa arrested na jinsi nimesikia amepelekwa kwenye Nyanchwa Police Station Kisii. Nimesikia in a few atapelekwa Nairobi. Amekuwa arrested na DCI. Saa hii ako huko Nyanchwa Police Station. Lakini bado tusiache kumwombea. Tusiache kumwombea. Tunaweza pata hawa watu walikuwa na target ya kuchukua gari yake labda na biashara zake, lakini tusiache kumwombea. Tuendelee kuput more effort kwa kuomba. So guys,
Ni kubaya, ni kubaya majirani, amkeni, amkeni, pale ambapo Zakai na wenzake wakiwa kituo cha polisi, majirani wema, marafiki wema wajitokeza na kwenda kumtoa, lakini bado imeshindikana kwa sababu ya kile ambacho inasemekana kwamba Zakayo alikula pesa za mwanamke ambazo zilikuwa ni pesa za wizi na kuamua kujirutubisha maisha yake, na hivyo yuko police station inaitwa Kikuyu. Mambo ni mengi, masaa ni machache majirani, tukipelekwa na mtaratara zaidi pale ambapo tunajiandaa na ndoa ya mwanaume aitwaye Mkamba na dwanzi mwenzake aitwaye Chichi. Kesho Sunday tutakuwa na harusi ya wanahizaya watoka wapabaya hao ambao watombana live live huku wakiaibishana. Majirani, ikumbuke kwamba harusi hiyo ni ya wanaume na wanawake ambao wanamafanya mapenzi kwa live live, watu tukisikia milio ah, ah, ah. Mambo ya utamu utamu live live. Tunajiuliza ubinadamu umeenda wapi au unaishia wapi? Wengine wanabaki kumwaga ndani ya masuruali zao, wengine wakibaki kunyonga. Ukistaajabu ya Musa utaona makende ya Rafumuli Telegram. Woto woto ana taarifa zaidi pale ambapo mwanamke mmoja ajitokeza na kudai kwamba na yeye pia alikuwa mpenzi wa Mkamba, kwa hiyo hiyo harusi haitakikani.
Kitu yenye inaniudhi ni eti that guy Anakuwa anapatana na mtu like hata sidhani kama 3 weeks imeisha, alafu anasema nataka nyie muone kuna kitu iko hapo hivyo, but ni sawa, ni sawa tu, haina shida, si ni life tu, tuko hapa sisi wote tutaona.
Yeah. Mkamba anapiganiwa au?
Ati unasema ati Mkamba ni nani kwako?
Si umesikia vile nimesema?
Hapana, wewe.
Mwanamke huyo aitwaye Anita adai kwamba hakuna harusi itakayofanyika kesho, atapandisha majini na mashetani na mizimu ya kwao ili kaende kaende. Ukistaajabu ya Mungu utayaona ya duniani. Habari kamili. Mwanamke mmoja aitwaye Hanabenta aka Kipruto, Kipruto tena ni mfupi. Mwanamke mmoja aitwaye Hanabenta aka Mbilikimo, ukipenda mwite Madam Yupo. Inasemekana kwamba ameloketi yuko nchini Malenini. Andika hiyo jina haraka sana. Malenini, andika haraka sana, lazima tueleweshane hapa, mambo ni mengi. Maldives. Yasemekana kwamba mwanaume mmoja aitwaye Steve Nice aka Mobutu Sese Seko wa Zabanga aamua kumtorosha kwenda vacation huko, na ikidai kwamba vacation hiyo haikuwa imepangwa, ni baada ya dada Samiri aka Senge lenye Makende kutua nchini Kenya, na wakaona hapa lazima atamletea maneno na atataka kuona mtoto by force. Ndipo alipokatiwa eti ndege haraka namna inavyohisiwa na kupelekwa Maldives huko kwenda kuenjoy maisha, na huku Steve Nice akiangalia namna kunavyoenda. Popote ulipo dada Samira aka Senge lina Makende, Hana Benta ametoroshwa ili msikutane. Kwa hiyo sasa ni hivi, usitoke Kenya mpaka kieleweke, ikibidi ugongeshe makende kwa TV, lakini Hana Benta yuko huko anakula maisha. Hana Benta, congratulations, umejiheshimisha kama mwanamke, umepiga hatua nzuri kama mwanamke, kwa sababu haukutaka maneno mengi, hukutaka vita this time around, umeamua kumachua. Nasema makofi kwako tafadhali, tukisonga mbele. Makofi kwake tafadhali, tukisonga mbele. Makofi. Habari kamili anayo Malcolm pale ambapo anatuelewesha kwamba dunia ina mambo lukumba lukumba. Yasemekana kwamba mwanaume mmoja kutoka Ami huko Amerika atua Nairobi na kuanza kuengage mwanamke mmoja, na baadaye akaona rafiki yake akaanza pia kumwengage chini ya maji, na baadaye ndipo alipofanya mipango yake haraka sana na kupeleka mwanamke huyo huko Amerika. Huku na huku mambo yakawa ni mengi, mambo yakawa ni mwecheche, ikawa ni vita bin vita, nyege zikaibiwa. Inasemekana na huyo mwanamke amedipotiwa kurudishwa nchini Kenya kutokana na wizi wa kuibiwa nyege, na akasahau kilichompeleka wapi huko Amerika. Taarifa anayo zaidi Malcolm Mwecheche.
Machaji na manyonyo, siwe jua ni mwecheche. Unasema ngati revenge ya wanawake ni ngori. Ai, ya wanaume wewe.
Ala.
Kuna mori hapo hivi amedeport bibi yake, mtu wangu jo. Bibi yake. Yote ni wa Kenya. Ai, sasa hii ngori iko hivi jo. Kuna mademu wawili. Mmoja anaitwa Faith na mmoja anaitwa Rina jo. Ni ma cousins, blood cousins. Buda ya Faith na buda ya Rina ni brothers. Kwanza wamefuatana mtu wangu jo. Sasa kuna huyu Morio, sasa huyu Mkenya, huyu ni American citizen, ako tu hapa hivi USA, ama mwaniaje, wacha muke Kenya apige pige nini sherehe kidogo ajue ni aje jo. Unajua pia umse ni soja. Wala apige Kenya mtu wangu jo. So ameenda kapatana na nani na Rina jo. Anaangalia Rina mazee pai pai jo. Maga jo, unasema nini jo? Hai, ako nani aje? Usanjo atakuwa mama. Juu Morio alikuwa anataka tu kuoa nini kwela Mkenya jo. Unajua alafu hao ni Waluya jo. So wameanza nini relationship na nani na Rina mtu wangu. Imekuwa ni kabisa amempeleka sijui wapi wapi nini mudhombo zingine hapa na pale ngori ngori jo. Morio akarudi wapi? Mayolo. Akaambiwa wazazi amepatana na nani? Amepatana na Kikwela wewe jo. So juu bado jo hasa wako na package. Ah, huyu msee amezaliwa USA, wameshuka hivi miaka mingi. Wakaamua wakuja Kenya introduction. Wakaarrange wakakuja Kenya sasa kupatana na nani? Na familia ya Ya kina Rina jo.
Ya huyu mwingine.
Sasa wewe jua hivi, nimwambie kuna kule anaitwa Faith. So kwa hiyo introduction baba ya Faith ndio sasa yeye sasa ndio alikuwa nini anaongoza hiyo sasa, yani amesimamia hiyo introduction. Unajua Luya sasa yeye amesimamia sasa.
Ala.
Unaona? Au wamepiga piga introduction hapo nini nini nini. Sasa huyu Morio, huyu American citizen, huyu Mkenya akapiga macho hivi. Akaona Faith mtu wangu jo. Makosa. Aliangalia hivi Faith akona hiyo furumbaja nyingine muwe cheche jo. Anaangalia majegi za hey. Sasa anakompea, anaangalia hizo, anaangalia za Rina jo, anaona hizo za Rina ziwezi. Anaangalia hizo sema kabisa. Senye Rina ako huko jikoni ni nini? Jamaa amepiga makona, amepiga kona choo chake akaenda kwa Faith. Ni aje bana jo, inaweza. Unaona? Nasikia nini? Alikunua kunua msolombo tu hapo hivyo mbio mbio jo. Ile tu ya haraka haraka jo.
Ala.
Morio aka fall in love na nani?
Na Faith.
Na Faith. So wakarudi Mayolo after introduction. Rina anatry
Akatry kudu nini? Malcolm ongea.
Kudungia mtu, mmefika. Morio ashiki tenje. Ai, akashangaa aje, akasema maybe wacha nimpatie masiku mbili, maybe ni jet lag ni nini. Unasikia Rina alikuwa anapiga tenje aishikwi. Uko aishikwi. Akashangaa kwani ile introduction walifanywa nini? Kwani wazazi wake yani anataka kuangalia shida ilikuwa wapi jo. Apati shida. After miezi mbili huyu Morio kutoka USA anarudi Kenya jo. Anarudi anabeba Faith wanaenda sherehe jo. Unaona? Sasa Faith na yeye juu ya kierere anapost kwa wapi? Kwa IG akirombosea huyu Morio jo. Ai. Rina anaangalia anamuuliza kwani mtu wangu alikuja lini na mbona uniamini na mbona unamrombosea jo? Unajua ni fiancé. Ai, Faith akamwonyesha ni aje, ah, wewe ushatoka kwa mjamaa roho safi. Usikii huyu Morio venye amekuja Kenya akarudi Mayolo. Sasa tena ilikuwa tena wanakuja introduction kwa familia ya kina nani, ya kina Faith. Na sasa baba ya Faith anataka baba ya nani, ya Rina, yeye sasa ndio akuje asimamie hiyo introduction. Check your audacity jo. Wameshaamua introduction lakini buda ya Rina walikataa kuenda, hiyo familia walikataa kuenda, kwa hiyo walikataa kona hiyo iwezi. Wao wakapiga introduction yao nani, Morio wakarudi USA akaanza kufailia UDM makaratasi za visa akuje. Jamaa apigwa mapepa akakuja wapi? Seattle, Washington.
Seattle tena.
Maisha ianze mtu wangu, wakaoana jo. So wapiga piga maisha, wapiga piga maisha nini nini. Kumbe Kwela ameletwa akapata sasa type yake jo. Kumbe Kwela alikuwa idhaa ya Mlami. Wanakaa Kwela ashaanza kucheat jo. Muri ameenda hivi Kwela anaenda anadhombola na Mlami. Alafu unajua Walami wanapenda sasa zile ma BDSM, ile umefungwa na kamba juu ya nini kwa ceiling, unaona unapigwa manyaunyo. Hizo sasa ndio zilikuwa za Kwela. Kwela kuna Mluya amfanyii hizi vitu lakini Mlami anamfanyia vituko wewe jo. Unaona?
Wewe Fanya na kuanguka.
So akaanza kukosana sasa na nini na huyu jamaa Mkenya jo. Alafu sasa kule akaanza kukua violent juu sasa sijui nani alimuadvise ati ukipigwa mabare unaweza file divorce, uende uwe nini Mlami jo. Lakini ujue huyu jamaa amelelewa USA, sasa anaelewa sheria, anajua manzi usiguze mwanamke. Kula ko violent hapo hivyo anataka jamaa amwingie masoki wapi jo. Huyu jamaa ilikuwa ngori, wakatry kusolve kesi wapi? Morio akaamua sasa ni aje huyu kweli lazima mdivorce. Akaweka makamera nini nini, sasa collect evidence, sufficient evidence. Kule anampiga mabare mabare mabare, jamaa ametulia, jamaa ametulia tu. Unasikia wali collect evidence sijui 10 terabytes za videos. Wakaamua ni aje, Morio akaenda akatafuta immigration lawyer jo. Kidogo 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 after masiku Kwela anakujiwa na watu wa ICE.
Ice.
Ni aje hapa kuna marriage. Wewe ulitumia huyu jamaa ndio upate visa ya kuja US. Watu wa ICE wamekuja wamebeba Faith wakampeleka detention camp. Juzi Faith ndio amerudishwa Kenya mtu wangu. Sasa kurudi Kenya unasikia Faith anasema ni aje? Ati jamaa msolombo ilikuwa ipigi shughuli bana. Msolombo bana ilikuwa iwezi. Jamaa alikuwa anaongeza hadi matap tap ndio aweze kumtomboza bana jo.
Ukistaajabu ya Musa utayaona yapita kioi. Mambo ni mwecheche, mambo ni mengi. Popote mlipo, sista zetu mliopo Afrika na sisi tuliopo Zimbabwe, Unapotongozwa na ukafika majuu, nenda kilichokupeleka ukifanye. Usifike huko mwisho wa siku nyege zikakutawala. Na hivi ndivyo Fei aliporudishwa huko mjini Nairobi. Mambo ni mengi. Huyu guest wangu leo hatulii, anapanda na kushuka, anapanda, sijui kama ako sawa. Kuja juu. Na nikiwa kwenye kipindi ukaanguka, ndivyo yani sitokupandisha tena. Unapanda na kushuka na kupanda kushuka, utapigwa wewe. Tupate tangazo la mwisho ili tusikilize kipindi namna kinavyoenda, na ni tangazo litafikia kwa watu wengi. Tafadhali wote wote mlete moyo.
Mi yangu ni kuwakumbusha tu usikue kuni. Usikue kuni ati wewe unachomeka ndio ukeep others warm. Don't burn yourself to keep others warm. Grand Rising.
Grand Rising.
Mi yangu ni kuwakumbusha tu usikue kuni.
Kabla niwaambie.
Usikue kuni ati wewe
Sasa wewe hata hujakaribishwa umeshafungua mic, acha utuambie kitu gani? Una kiherehere sana. Anyway, Grand Rising popote mlipo guys, habari zenu? Hopefully mko poa, mpo poa kidogo alhamdulillah. Leo tuna mgeni hapa anataka kutueleza, lakini mgeni wa leo kwenye Funguka Client with Bosskhan ana habari nzito sana ambayo kwa yale yaliyomkuta kutokana na family member, na atatupeleka na mtaratara, tutaki corner of corner, ni step by step. Hopefully iko tu sawa. Anajitambua. Jana tulikuwa na yeye hapa, ndio maana tumempangia siku ya leo. Karibu sana, jitambulishe kwa watu.
Oi.
Jitambulishe kwa watu.
Oi. Okay. My name in huwa najiita God's woman, lakini naitwa Njeri. My name is Njeri from Kenya. I'm a Kikuyu. A very Kikuyu girl. Mimi ni Mkikuyu. I have a sister in Norway. She's a nurse too. I have been living in Kenya and I have been living in Norway 11 years. I was a divorce. Nilikuja nikolewa na bwana, the person who bwanangu akuwa the nice person, and I have been single 11 years. Maisha yenye nilikuwa nikipitia ikuwa right side. Sa mkionanga hakuna music, hakuna nini. Okay, this life it was not right. Everything was not right. Acha nikwambie kitu moja. Sa nikienda Kenya, sa the right thing that I go to Kenya. Sasa Bosskhan, acha nikwambie kitu moja. Sa when I went to Kenya.
Wait, wait, wait. Umekunywa pombe leo? Wait, subiri kidogo. Umekunywa?
Ah, mi nilikuwa nimelala. Sister yangu ndiye amenipigia simu, siko Norway.
Because yeah, last night ulikuwa okay. Sijui kama ndivyo ulivyo. Uko sawa?
Niko sawa. Naogopa, naogopa.
Na ni kweli sikujaji, naona una shake.
Naogopa. Mimi siku mi hii tumeongojea sana, tumeongojea. Unajua kukua hapa live, unajua tumeongojea long time.
Okay, nipeleke na mtaratara. Guys, don't judge.
Yeah, mimi naogopa.
Comment section, wait, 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 wait. Comment section, don't judge.
Naogopa. Imagine mimi nilikuwa hata nilikuwa naogopa. Imagine mimi sikuwa. Imagine tulikuwa tumekaa hapa hivi tunaongojea. They was telling me what to say, what to do. Like, give me time, please, give me time, please, give me time, please. Can I, like all the day tulikuwa tumengojea. Hebu ngoja kwanza kidogo. Ngoja kwanza kwanza.
Guys, usicheke, story yake ni hatari, nilisikiza jana kidogo.
Wacha niongee. Sijakunywa.
Yeah.
They wake me from my bed. Mi nilikuwa nalala. Please. Hebu ngoja kwanza kidogo.
Unadhani joke? Hebu ngoja kidogo. Unaona roho yangu, unaona? Ona.
Roho hiyo hapo, hiyo sio roho. Roho inakaa kushoto kwenye matiti.
Yeah, lakini siwezi onyesha kwa macho yangu, lakini tunaona kifua yangu.
Okay, ina dunda dunda. Haya, tuendelee sasa. Nipeleke na mtaratara. Ni anxiety na kusumbua. Panic. Kunywa maji kidogo kama una maji hapo.
Mi ukijua nimeamshwa kwa kitanda, nimeamshwa.
Okay, kunywa maji kidogo.
Nikunywa maji?
Yeah.
Okay, let me just drink water. Nikunywa maji. Oh my goodness. Nilikuwa nimelala, imagine Boscan.
Okay, weka maji, weka maji.
Nimeamshwa. Okay, so tena kunywa maji.
Guys, guys.
Oh. This my story is a big story.
Listen.
It's a very long story.
Stori yake ndo utaelewa kwa nini anapitia hivyo. Don't judge, tulia. Ngoja tusikie, tujifunze, just relax. Please. Ukija vibaya nitakublock.
Na msinitusi.
Kwangu hakunaga matusi tafadhali.
Mimi nilikuwa nikilala ati Mungu. I forgot I had this one. I was sleeping.
Okay, wewe ni nani? Umetoka kwenye familia gani? Ni yapi waliokukuta ambayo usingependa watu wengine wakute? What happened to you?
Okay. Boscan, mimi
Yeah.
tanianza. Na msinitusi, please. I beg you. Mimi, I was a young girl. Tena niongeze sauti kidogo kidogo ndio nisikie.
Tunakusikia, tunakusikia. Mimi ndo siongei na kusikiliza wewe.
Ah, mi naongea, mi najaza sauti kidogo kwa simu yangu.
Okay.
Familia yangu. Acha niwaongeleshe familia yangu. Isikuwe nikuongelesha Boscan, lakini naongelesha ama naongelesha familia kila mtu.
Okay.
Mimi nilikuwa nikiuza uji. Nilikuwa nauza uji. I'm starting from nilikuwa nikiuza uji. Mamangu alikuwa uhai. Nilikuwa nauza uji kwa watu wa nini, kwa watu wa huwa wanatengenezanga, najua nini, wanatengenezanga nyumba. Nimeuza uji, nilikuwa nawatembeleshanga huko. Nilikuwa virgin that day. I was a virgin. Nobody knows me when I was a virgin. Nobody who can believe that I was a virgin. Nilikuwa nauzanga uji, nenda nawapelekea uji, eh? Alafu nikaanzanga kuuzanga mpaka nikaona hii uji hapana iendi hii uji iendi sana.
Nipeleke na spidi, usirudie kitu mara kumi kumi. Uji, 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 tumeshaelewa.
Okay.
Nipeleke vizuri speed.
Okay, nilikuwa nauza uji, nilikuwa nauza uji.
Changa. Yeah.
Kwenda kuuza uji, nikaenda nikauza mandazi. Kwenda kuuza mandazi, nikasema ah, hapana, mandazi nayo hapana. Nikaenda kuuza sausage. Nayo sausage iendekani nayo. Haya, rudi nayo hakuna. Haya. Anti yangu akanipigianga simu akaniambianga aje, alikuwa Mombasa, akaniambianga aje, unaweza kuja kwetu. Na huyo anti yangu unaweza kuja wapi? Unaweza kuja Mombasa. Haya. Haya, mimi ndio huyo. Mpaka wapi? Mamangu akanipelekanga mpaka wapi? Mpaka Mombasa. Akahuka pingi, ni kama macho yangu iko kombo side. Ama unioni?
Uko sawa, focus.
Sasa nikaenda kwa anti yangu.
Ndio unajua maisha ndio inaanzia, nimeanzia from zero.
Endelea.
Mnitutu kutoka shule mimi siamini. Sasa kwenda kwa anti yangu. Haya. Huyo anti yangu alikuwa ameolewa na polisi. Na mnanisikia? Kutoka kunisikia. Mimi ndio nilikuwa nachukuanga hiyo pistol kwenda kudrop.
Huyu jana hakuwa hivi guys. Stop it guys, ngoja subiri kidogo. Jana haukuwa hivi, umekunywa pombe. Na mimi sidili na mtu ambaye
Sijakunywa,
umekunywa pombe guys. Jana usiku hakuwa hivi, haukuwa hivi jana.
hakuna kunywa maji.
Jana usiku hakuwa hivi, umekunywa pombe na mimi sidili na mtu ambaye amekunywa pombe. Napenda kudili.
Sijakunywa, nikunywa maji.
Umekunywa pombe. Majirani andikeni comment section yes or no. Siwezi kuwa nimekaa hapa na deal na mtu ambaye amekunywa na mimi niko sober, haiwezekani. Usinichoche akili.
Hapana, mimi niko hapana, naongea kitu reality.
Jana haukuwa hivyo usiku, leo umekunywa pombe.
Umeniamsha kwa kitanda, nilikuwa nikila haki ya Mungu basi mimi naongea ukweli wa Mungu.
Umelewa.
Sijalewa.
Umelewa.
Sijalewa.
Na sipendi mtu ambaye ni muongo. Kama
Naongea kitu ukweli kwa roho yangu.
Mbona uko hivi tofauti na jana usiku yani? Unarudia yani
Because jana I was not okay because I was like drumming my hair. Sijalewa. I'm speaking the reality.
Yani mpaka kuongea hata kutoa ulimi kwenye mdomo inakuwa nzito. Jana ukuwa hivi jana usiku bwana.
Unijibu Boscan.
No.
Saizi ndio iko reality.
Nakupatia last chance, ikishindikana hapa huwa sidili na watu walevi. Tuko hapa kwa ajili ya kujifunza, lakini hatutozungumza kitu mara kumi kumi hivi unatupeleka hivi na hivi. Jana ulikuwa okay, leo uko tofauti. Mimi ni mtu na akili zangu.
Nakunywa maji.
Labda ulijua unakuja kufunguka, akili haitofunguka mpaka unywe pombe. Sasa umezidisha kiwango, badala ya kunywa chupa moja umekunywa chupa 10, umeingia hapo macho yako kombo.
Nakunywa maji Boscan.
Maji nimekuelekeza mimi unywe sasa hivi. Ulitakiwa unywe chupa moja ya akili kae sawa, unakunywa chupa 10.
Water. Please let me say my life.
Next time, not today.
Acha niongee.
No.
Acha niongee.
No.
Please. Aya, ah.
I deal with people ambao wana akili timamu.
Niko na akili timamu. Aki ya Mungu mimi, I'm a nurse and I know what I'm saying.
Una akili timamu lakini
I know.
wewe ni nurse, ni nurse.
Boscan, please let me to speak, please. Ukiniacha hivi utaniacha kama mimi niko abnormal.
Umekunywa pombe, why umelewa?
Sijakunywa, sijalewa. Aki I swear.
Mbona haelewi huyu? Hakuna mlevi ambaye anakunywaga pombe akakubali amekunywa. Huyu ni Sandra mwingine.
Sijakunywa. Please Boscan, please, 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 I beg you. Nakuomba, acha niongee.
Nipeleke na mtaratara, badala ya hapo tutakosana. Mike kwako.
Okay, nakuomba maji. Haki ya Mungu, nakuomba tu. Wameniongojea sana.
I don't waste my time. Wewe umekunywa pombe na mimi sijai kuvuta hata bangi.
Nakuomba. Ai, hapana, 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 hapana.
Umekunywa maji ya kutosha sasa, anza sasa, sasa nipeleke na huu mtaratara. Jana usiku ulikuwa okay, leo umepitiliza pombe, umekunywa. Ongea basi. Haya, chukua mic. I don't judge people.
Don't judge me. Don't judge me by its cover.
Okay, take the mic.
Sasa tulikuwa wapi?
Tulikuwa umeenda Mombasa kwa anti yako amekuita.
Eh, Boscan is clean. Okay. Auntie yangu ameniita Mombasa. Eh, mzungu akuja akaniambia aje. Anataka kuangalia nini? Clean. Unaona?
Oh, thank you.
Mm? Unafanya kwa kutoka kwangu. Nakwambia clean brain. Amerudisha pale pale. Na najua he is clean. Sasa mi nilikuwa pale hivyo. Ule mzungu anakuja kuniambia ama virgin. Kumbuka niko virgin, sijaifanyiwa na kila mtu, sijaifanywa na mtu. Nilikuwa naimbanga kwa church ya ndio mimi nimelelewa kwa grandmother yangu alikuwa kama mnajua Evangelist Jerusha. That was my auntie who died.
Evangelist Jerusha. That was a pastor in Dandora. Kama mtu anamjua Evangelist Jerusha. Naona wanamjua. That was my auntie. Mimi nilikuwa virgin that day. Sasa mimi nikaenda wapi? Kwa auntie yangu, mamangu alikuwa mimi na watu nawapelekanga like line line to line. Sasa mimi I was the only daughter for my mama. Mimi ndo huyo line to line. Babangu ako na sister. Na huyo sister yake alikuwa ameolewangwa na nani?
Next day, sorry. Tuli, jamani.
Hebu nirudishe pale nyuma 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 kidogo.
Story ni ya kwako na kurudishaje nyuma? Ulikuwa kwa sister yako akakutisha na mzungu. Mi sipendi ujinga. Mzungu akakutongoza, ulikuwa virgin, mara kwa injilisti, mara kwa nani? Fuck off.
Bosskhan, nipeleke pole pole please.
Pole pole umekuja therapy wewe. Jana alikuwa poa. Nimemshusha guys, sitakagi vitu vya kunichanganya akili. Nimemshusha kwa sababu moja. Trust me. Story ni very legit huyu dem. Na ni nasi by the way. Jana alikuwa poa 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 sana. Alitueleza vitu tukamuelewa, tukasema wow, tutajifunza vitu kutokana na yeye leo. So nafikiri kuna wale watu hawawezi kuwa sober au hawawezi kuzungumza mpaka wapate tei kidogo, wanywe pombe. Unanielewa vizuri? Thank you, thank you so much. Unaelewa? Na ndio maana mi nahisi amekunywa pombe akijua ndo itampatia confidence ya kuongea kile ambacho anataka kuongea mbele za watu. Yes, story yake inasikitisha kweli kweli. Story yake inaumiza. Mambo ni mengi amefanyiwa mpaka na ndugu zake yani. But siwezi kumjudge. Ni kwa sababu hata nikimwambia kitu hapa hata unielewa, ameshakunywa already. But kuna wale watu ambao hawawezi kupata power ya kuzungumza mpaka waonje. Nafikiri amepitiliza. Na ukimsikiliza kwenye story yake, kuna mtu ambaye amempigia akamcoach ataongea nini vingine aache, kwa sababu alijua atawaanika. Alijua atawaanika. So story ni ya kwake, kwani apigie simu na mtu mwingine? Jiulize mara mbili mbili. So it's mean lazima ajiboost kidogo, akili kae sawa. So amepitiliza viwango, na sitaki kumvunjia heshima ikaonekana si namna gani, na mimi sitaki kuendelea na kipindi ikaonekana na host wa Levi, which is it doesn't make sense like, unaelewa, ako tu sawa. Huyu ni mtu ambaye anajitambua guys, ana akili zake timamu, so tumuelewe maybe next time. Yes, alitakia kuonja chupa moja, ameonja chupa 10. Sasa ameingia macho yako kombo, ulimi hautoki, story haiendani, too much information. Sitaki ajikute kwa mabloggers kesho aanze kujuta why nilienda kwa BK. Sijui tunaelewana why mimi najaribu kumshusha yani. Asi akaongea vitu amejikuta kwa mabloggers huko akaanza kujuta BK mbona hivi mbona vile, kumbe alikuwa mlevi. Thank you, very important. Amerudi tena. What is this? Amerudi tena. Ni nini?
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.